Maneno ya mbolea tumeteremsha chini, mambo ya unga imekuja chini, mambo ya dola ilikuwa imefika 160, imefika 128. Mambo ya interest rates ilikuwa
Naam, bila shaka jinsi unaweza kusikia, hiyo tu ni sauti ya rais mteule William Samoei Ruto akijaribu tu kuwaambia Wakenya kuwa yeye amejikakamua jinsi awezavyo kuhakikisha kuwa gharama ya maisha inaweza kurudi chini. Bila shaka anasema kuwa mbolea amejaribu juu chini, imeweza kurudi chini, amejaribu pia unga vile vile imeweza kurudi chini, na pia anawakanya Wakenya au anaweza tu kuambia Wakenya kuwa wasijihusishe au wasiweze kupatikana na masuala ya kuharibu mali ya umma au mali yetu sisi kama Wakenya. At the same time, naambiwa kuwa rais pia aliweza kuwashukuru wana Gen Z kwa kuendeleza maandamano yao ambayo pia imemupa yeye mwelekeo wa kuweza kufanya kazi yake jinsi itakikanavyo. Anasema kuwa ni vizuri pia kupata motivation from these youths kwa sababu hao ndio Kenya ya kesho. The way you lead them is the same way they will lead in the future life. At the same time, rais pia ameweza kuomba tu msamaha kwa yale ambayo yalikuwa yanatendeka hapo awali, akisema kuwa kama alifanya makosa mahali like ile ya kupitisha finance bill ama kutoa ile budget ya finance bill, ameweza kusema kuwa labda alikosea yeye kama mwanadamu, lakini huenda baadaye ataweza kurekebishwa, ataweza kurekebisha kwa mradhi. Naam, bila shaka mimi upande wangu nasema tu kama rais aliamua kuwa finance bill hataweza kuweka sahihi yake au signature, it's a momentum that can be performed with also our MPs. You have a right to reject finance bill because I know that if that finance bill will pass, I know that futurely it will affect Kenyans. Na utaona tena kuna ile tuhuma, tuluma za unyanyasaji, ambapo pia utaweza kuona wengi wa vijana watajitokeza tena kuingia streets kuanza maandamano, ambapo itakuwa si vizuri kabisa. At the same time, allow me to stop at that point, but if I come up again, we will talking about the next story. But for now, allow me to finish at that point. My name is Jamuel Bajua, as the way they call me, the king of Gen Z. I am here to present you with anything that is being filled. May God bless you. Thank you.
Amen. Amen. Amen.
Mimi nataka tu kuhakikishia nyinyi watu wa Lolgorian, hii ni watu ambao wametufurahisha sana wakati wa election. Wametuchagua na tumewashikilia nyinyi, na tunataka tu kuwaelezea nyinyi serikali yetu ya juu na ya chini tutaendelea kuwafanyia kazi pahali ambapo sisi tutaweza. Na pia ni vizuri tu niseme hivi ya kwamba sisi kama Wakenya tuendelee, pastors, tuendelee kuombea nchi yetu na tuombee rais wetu ili aweze kupata nguvu ya kuendesha nchi yetu.